Mtazamaji wa Global TV Online, bado zoezi la kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya chama katika kugombea nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar linaendelea, ambapo waziri kiongozi mstaafu wa Zanzibar Shamsi Vuai Nahodha amechukua fomu ya kuwania nafasi ya urais Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Nahodha ambaye alikuwa waziri kiongozi kuanzia mwaka 2000 hadi 2010 amefika katika ofisi kuu ya CCM Zanzibar Kisiwandui mapema asubuhi leo na kuchukua fomu ya urais.
Kwa neema zake kwangu, kwa kunifikisha siku hii adhimu na muhimu katika maisha yangu. Lakini la pili, nakishukuru chama changu kwa yote kilionifanyia kwa muda wote na kunipa heshima hii kubwa ya kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Nina hakika watu wengi na wanachama wengi wangetamani sana Mwenyezi Mungu awape fursa hii. Wengine watafanikiwa, wengine hawatafanikiwa. Sasa mimi kwa hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu mtukufu. La tatu, nawapenda sana waandishi wa habari, walinilea, walinikuza. Si watu wengi wanaojua kwamba nimetokea huko, lakini wakumbushe nimetokea huko. Kwa hiyo nathamini sana kazi mnayoifanya kwa mustakabali wa taifa letu. Sasa najua leo mna kiu kubwa kwa msingi huo niliousema kwamba mimi ni miongoni mwenu, mnatamani niseme mengi, lakini kwa kuwa mimi nawatakia wepesi katika shughuli zenu, na mimi naomba muniombee Mungu wepesi katika shughuli zangu. Penye majaliwa, Mwenyezi Mungu akipenda, siku zijazo tutapata nafasi ya kuzungumza nanyi. Mimi naomba tu mujiandae, mtafute maswali magumu mazuri zaidi. Kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Maasalam.
Wanachama wengine waliochukua fomu ni Mbwana Bakari Juma, Ali Abeid Karume, Mbwana Yahya Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi, Omar Sheha Mussa pamoja na Mohamed Jafari Jumanne.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.